Kama haujaangalia episodi zilizopita, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu. Sasa bwana Changai akaanza kuwa bize na kazi, na yeye akaamua kumpotezea kabisa Haiju. Na jamaa amekuwa akipanga mpango wa kulipa kisasi na tangia amekuwa mwendesha mashtaka amekuwa akifanya kazi kwa siri na bwana Jang Woo, na lengo lao kubwa lilikuwa ni kuendelea kukusanya evidence za makosa, sijui tuseme ujambazi ambao bwana chairman amekuwa akiufanya. Sasa leo wamepata evidence ya transaction moja ambayo ilikuwa haiko sawa, yani ilikuwa illegal, yani jamaa alikuwa anatakatisha mpunga huko. Changai akaamini kwamba this time jamaa anapelekwa jela, akawa amebadilisha attitude kabisa bwana. Muda huo kumbuka, huyu jamaa alikuwa anaishi nyumbani kwa chairman, yeye na baba yake. Jamaa akaenda kumkamata chairman, na chairman kusema kweli hakupaniki hata kidogo, alikubali tu akamatwe kirahisi tu. Sasa chairman akaamua kumblackmail pale mshikaji, akamuonyesha picha ya babake Heijo akiwa amegongwa na gari ya baba yake mzazi yeye Changai, yani bwana housekeeper kule, na akainuka na kusema kwamba baba yako ndiye aliyemuua baba yake na huyu binti. Kumbe siku ile wakati baba yake na Changai anafanya yale mauaji siku ile hakutaka kuyafanya, akajikuta tu amemgonga mshua kwa sababu alikuwa anamkwepa binti bwana. Chairman alikuwa anaona kila kitu na akawa amepiga picha na alikuwa na evidence zote za kile kilichotokea. Sasa Changai akakumbuka ule usiku ambapo baba yake alirudi nyumbani akiwa amepanic sana na ana damu kila sehemu. Sasa kudadadeki, oya, evidence zote ziko hapa. Na sasa akawa ameamini kwamba baba yake ndiye aliyemuua baba yake na mwanamke anayempenda sana Haiju. Basi mshikaji akaamua aache hata kumkamata mwenyekiti, akaondoka ofisini kwa mwenyekiti. Na sasa anajua ni kwa nini baba yake amekuwa na roho mbaya sana kumuhusu Haiju, na baba yake amekuwa hataki hata kidogo yeye awe na mahusiano na Haiju. Changai akarudi nyumbani bwana na kumuuliza baba yake, kwa nini ulimuua baba yake Haiju? Baba yake akabidi kuficha ukweli pale, akadanganya, akasema kwamba baba yake na mimi tulienda jeshini pamoja, alikuwa ananitesa sana jeshini sana, na siku moja alinipiga risasi ya mguu. Baba akavua suruali pale na kuonyesha alama ya risasi pajani kwake bwana. Baba akawa anatengeneza story mzee, kumbe sio hata story ya ukweli yani. Akamwambia kwamba miaka 15 iliyopita babake Heju alini blackmail na alikuwa anataka kuniua, akawa ananitisha sana. Akasema ataniua mimi pamoja na mtoto wangu, yani wewe, endapo sitompa pesa. Na ndio maana nikaamua kujilinda mwenyewe, nikaamua kumuua, ningefanyeje sasa? Sasa Changai alivyosikia yale maneno ya babake hakutaka kuyaamini yani. Na jamaa hakujua ni namna gani atamfesi Haiju. Sasa siku inayofuata jamaa akaamua kuharibu evidence zote zinazomhusu bwana chairman. Kwa sababu kumbuka chairman alimwambia kwamba babako ndio ameua, mimi nikikamatwa kwa kesi hizi ambazo unanitengenezea kijana, babako naye anakwenda ndani. Tena kesi ya babako ni balaa kwa sababu ni ya mauaji. Sasa bwana Jungwoo alivyosikia kwamba jamaa ameharibu evidence zote, akawa amekasirika sana Jungwoo. Yaani wamefanya kazi kwa miaka yote hiyo ili waweze kumkamata chairman na maovu yake anayofanya, alafu leo kirahisi tu kwa lisali moja umeamua kuharibu evidence zote. Changai hakueleza ni kwa nini amefanya vile. Akaleta barua ya kuacha kazi kwa bwana Jungwoo, akamuomba msamaha Jungwoo, na Cheng Yi akaamua kugeuka na kuondoka, kwa sababu alijua kabisa kwamba kwa sababu ya baba yake na mambo aliyoyafanya asingeweza kulipa kisasi kwa bwana chairman. Angelipa kisasi kwa bwana chairman, maana yake yeye pamoja na familia yake au baba yake alikuwa anawekwa ndani. Sasa bwana we, mambo yakawa ni magumu sana kwa huyu kijana. Chairman akamuita Changai akamwambia, kwa nini umeamua kunisaliti? Kwa nini unataka kunifanyia vitu vya hovyo wakati mimi nimewafuga nyie kama mbwa kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, wewe na baba yako? Sasa ninakuomba, yani sio ninakuomba, ninakulazimisha unisujudu kama mbwa kuanzia sasa. Oh, jamaa alikuwa hana cha kufanya, kabidi tu amsujudie pale mshua na nini, hana habari atafanya nini tena. Sasa Changai alivyoondoka ofisini kwa chairman, akakutana uso kwa sura na Heju, akajificha ili Heju asimuone bwana. Na muda huo Haiju akawa ameitwa na kaka yake Inwa ofisini kwake kule. Mbele ya Haiju jamaa akaanza kumtukana na kumuongelea mambo mabaya sana Changai. Na Haiju alivyoondoka, jamaa akachukua kile kikombe alichokuwa ananywea Haiju na kukiweka kwenye begi lake bwana.
Na hapo sasa tunagundua kwamba Inwa alikuwa anamchukia sana kumbe mama yake wa kambo, yani mama yake yule anayeishi naye ambaye ndiye mama yake na Haiju. Inwa alikuwa anamchukia sana. So alisikia akimuuliza Haiju kuhusu lile kovu lake la mgongoni ambalo lilikuwa linafanana kabisa na la mtoto wake. Na huyu mkubwa mwanzoni alikuwa anajua kabisa kwamba Haiju ni mtoto wake, lakini baada ya kuambiwa na mama yake Haiju kwamba sio mtoto wake, basi amekubali kwamba mtoto wake alifariki na damu hazifanani kabisa, kwa sababu blood type ya mtoto wake ni tofauti kabisa na Haiju kulingana na mumewe alivyomdanganya. Sasa bwana Inwa akawa amechukua kikombe ambacho Haiju alitumia kukinywea pale, na akawa amechukua na ameiba na nywele za mama yake kwenda kufanya DNA test bwana. Na muda mfupi tu majibu yakawa yamekuja. Jamaa alishtuka sana baada ya kujua kwamba Haiju ni mtoto wa mama yake wa kambo na ndo yule mtoto ambaye alipotea miaka 20 na kitu iliyopita. At the same time Changai akawa ameomba akutane date na Haiju, na Haiju alivyomuona mpenzi wake akiwa kwenye hali ngumu, yuko depressed, ana mawazo, jamaa haeleweki, yuko rough, akawa amevunjika moyo na kumuuliza mpenzi, ni nini shida, ni nini baba? Na alikuwa hajui ni nini kilichotokea, na Changai hakutaka kabisa Haiju ajue ni nini kinachoendelea kwenye maisha yake yeye na familia yake na baba yake. Wakakumbatiana pale yani kwa hisia sana yani. Haiju akamwambia kwamba kuwa na furaha mpenzi, maisha mazuri yanakuja. Sasa bwana we, Changai alikuwa kwenye hali mbaya sana, analala kila siku, ana mind baba yake kila siku, hawezi kufanya chochote. Baba yake ile hali ya mtoto wake ikawa inamuumiza sana sana. Akaamua siku moja kumfuata Changai na kumwambia, Changai kijana wangu, ninakupenda sana. Sasa sitaki uendelee kuteseka, ninakuruhusu uingie kwenye mahusiano na huyo binti Haiju, lakini ninachokuomba usiishi hapa. Ukiingia kwenye mahusiano na Haiju na ukaendelea kuishi hapa, maisha yako yatakuja kuwa mabaya na utakuwa mtumwa kama mimi baba yako. Sasa ondoka wewe na Haiju mkaoane mbele kwa mbele huko, ondoka haraka iwezekanavyo. Baada ya muda kidogo, Changai akawa amefurahia yale maamuzi ya babake na akawa ameamua kutoroka yeye na Haiju waende mbali, lakini Haiju hakujua wapi alikuwa anaenda wakiwa ndani ya ile gari. Lakini pia upande wa pili, bwana chairman alipewa taarifa kwamba yule mwendesha mashtaka Jang Woo ameendelea kufuatilia kesi zake bwana. Jamaa akamfuata, akamind kweli kweli, akamwambia hebu acha kunifuatilia mimi. Na chairman akatoka pale na kwenda kwa housekeeper pale. Alipofika kwa housekeeper akashangaa kuona Changai amebeba mabegi yake na amesepa bwana. Housekeeper akamuomba sana chairman kwamba naomba umsamehe mtoto wangu, ninakuomba sana. Chairman akawa anacheka bwana. Akamwambia mtoto wako inabidi arudi hapa, arudi hapa kuja kunitumikia mimi maisha yake yote mpaka anakufa. Sasa housekeeper baada ya kuona mzee anamzingua vile, akajifanya naye amekuwa courageous, yani imempata vinguvu. Akamwambia oya, sasa sikia, nitamwambia mkeo kwamba mtoto wake ni yule binti kama unaendelea kumtishia mtoto wangu kiasi hicho. Sasa chairman akakasirika, akamwambia kwamba oh, wewe ukijaribu kufanya hivyo, wewe na mtoto wako ni kufa. Mimi mke wangu atanichukia tu, tutaachana labda na nitaendelea kufanya maisha yangu mengine na mwanamke mwingine, lakini wewe roho yako iko hapa mikononi mwangu. Sasa housekeeper akasema haiwezekani bwana, akamlukia chairman, anataka kumuua chairman ili amlinde mtoto wake bwana. Sasa muda huo bwana, watu wa chairman wakasikia kilichokuwa kinaendelea mle ndani bwana, wakaingia bwana na kumkwida mzee, wakamuokoa bwana chairman. Oho, ikawa ni balaa ile. Chairman akamtandika sana housekeeper, akamwaga damu vibaya mno. Na muda huo akatuma watu kwenda airport haraka sana waweze wakamkamate bwana Changai, wamrudishe haraka iwezekanavyo. Sasa Changai akanamchukua Haiju airport na hajamwambia wanaenda wapi bwana, ili waende Ulaya. Lakini sasa walipokuwa airport, binti akagoma, akasema hebu niambie unataka kunipeleka wapi? Tunaenda Ulaya. Binti akagoma bwana, akasema siwezi kuondoka mimi nikaacha familia yangu, haiwezekani hata kidogo. Changai akamwambia Haiju kwamba sikiliza, tusipoondoka sasa hatutokuwa pamoja kamwe. Na muda huo Changai akapata simu, akapigiwa simu na bwana chairman, na jamaa akamwambia kwamba maisha ya baba yako yako mikononi mwangu sasa, na nimemtumia picha Haiju. Haiju akawa ametumia picha bwana ya license plate. Yani license plate gani? Plate number ya gari ya baba yake Changai akiwa amemuua baba yake na Haiju. Changai akaogopa sana, akampokonya simu haraka sana, Chini na kuigonga gonga pale. Sasa Haiju hakumuelewa, mbona boyfriend wangu leo amekuwa wa ajabu hivi, sijamzoea akiwa hivi. Binti kwa hasira akageuka na kuanza kuondoka. Chengai akaanza kumkimbiza bwana. Ili ametoka tu nje akakutana na vijana wa chairman bwana, na akajaribu kugombana nao pale ili aondoke, lakini hakufanikiwa. Wakamchukua moja kwa moja mpaka kwa chairman. Sasa chairman akamzingua sana, akamwambia wewe unaletea upuuzi, kuanzia leo utanitumikia maisha yako yote, na hakikisha Haiju hajui chochote kinachoendelea. Jamaa alikapiga magoti pale na kuomba msamaha na kumwambia kwamba atafuata oda zake maisha yake yote mpaka anakufa. Aya, imagine bro, mambo hayo yanatengenezwa na baba yako, unakuwa mtumwa kwa sababu ya mzazi wako. Jamaa akawa amerudi nyumbani kwao, na baba yake alivyomuona kijana wake amerudi nyumbani akamuuliza pale, kwa nini hujaondoka? Kwa nini nilikwambia ukimbie uondoke? Kwa nini hujaondoka? Chengai akamwambia kwamba haya yote yamefanywa na wewe baba. Sasa kama hatuwezi kukubali chairman atu control maisha yetu, basi inabidi tutafute njia ya sisi kuwa smart zaidi yake. Usiku ule Chengai akaenda kuonana na Heju tena. Jamaa hakuwa Chengai yule tulomzoea. Chengai mpole anayempenda Heju alikuwa amevaa sura ya mbuzi bro, na kumwambia kuanzia leo sikutaki tena, nimeachana na wewe, haufai kuwa mwanamke wangu, sikupendi, ondoka kwenye sura yangu, sitaki kukuona tena. Sasa Chengai alijua kabisa kwamba ili aweze kumtakatisha, yani kumuondoa kabisa kwenye maisha bwana chairman, lazima amuoe Inha. Na atamuoaje Inha? Ni kuumia yeye aachane na Heju kwa roho mbaya ili aanze maisha mengine. Lengo kubwa sasa hivi ni mission kumuondoa chairman kwenye maisha ya duniani hapa. Siku inayofuata sasa, akiwa hospitalini, mke wa chairman akawa anaongea na daktari pale, na akawa amejua kwamba blood type yake ilikuwa very unique, na kwa maana hiyo, kwa sababu damu yake ilikuwa very unique, asingeweza kuzaa mtoto mwenye damu group. Sasa mke wa chairman alivyohisi kwamba kuna mchezo anachezewa pale, kwa sababu yeye hawezi kumzaa mtu mwenye damu group A, na Haiju mumewe alivyompa ile ripoti ya damu ilionyesha kwamba Haiju damu yake ni group A. Maza akakimbia moja kwa moja kwenda kuonana na mama yake Haiju na kwenda kumuuliza tena mama yake na Haiju kuhusu Haiju. Mama yake na Haiju, yani mama yake wa kambo, alijua kabisa kwamba familia yake haiwezi kusurvive bila Haiju. Sasa hivi angalau ameanza kumuona Haiju kwamba ni mtu wa muhimu kwenye maisha yake. Akaamua kuinsist na kudanganya kwamba Haiju ni mtoto wake yeye wa kumzaa, alimzaa mwenyewe. Kichwani akaanza kujiuliza, hivi kwa nini mume wangu alizaa na mke wa chairman, ilikuwaje? Akaanza kujiuliza pia kwamba nani atakuwa ni baba huyu mtoto. Sasa mama yake Haiju akamjibu na kumwambia kwamba sikiliza, baba yake Haiju, yani baba yake mtoto wangu aliyepotea, alikuwa ni researcher wa mafuta, alikuwa anafanya research za mafuta na alikuwa very ni expert mkubwa sana. Sasa mama yake na Haiju huyu anayeishi naye akawa angalau amevuta pumzi baada ya kupata majibu kwamba mume wake hakuzaa na mke wa chairman. Sasa mke wa chairman hakujua chochote, akaamua kuondoka akiwa na huzuni tu. Lakini bi mkubwa aliendelea kuamini kwamba mtoto wake yuko hai na siku moja Mungu atahakikisha yeye na mtoto wake wamekutana bwana. Sasa mama yake na Heju huku nyumbani akaanza kuangalia picha ya mumewe, akaanza kumwambia mumewe kwenye picha pale, mume wangu, kwa nini umekuwa ukimpenda sana Haiju kipindi chako cha maisha yako yote? Lakini baadaye tunamwona mke wa chairman akamwalika Haiju nyumbani kwake ili wapate chai pamoja. Sasa Haiju alipofika pale na wakapata chai nini, na akati anaondoka sasa, mama huyu akanyofoa nywele ya Haiju kichwani kwake, na lengo lake lilikuwa ni kwenda kupata DNA test ya Haiju ili ajue kama kweli Haiju ni mtoto wake. Lakini sasa bwana, action zake zile alichokuwa anakifanya pale kilionwa na yule mtoto wake wa kiume wa pale nyumbani. Na huyu jamaa alikuwa anajua kabisa kwamba Heju ni mtoto wa mama yake yule wa kambo, yani mama mke wa chairman. Na huyu kijana siku zote amekuwa akijua kwamba mama yake aliamua kuolewa na baba yake ili mama yake achukue mali za baba yao. So kijana akamfuata mama yake mpaka kule alikokuwa anaenda kwenye center ya kutest DNA. Sasa mama akaacha vitu vyake pale, kikombe pamoja na nywele, akaondoka bwana. Alikuwa hajajua kwamba kijana yule alikuwa anamfuatilia. Na huyu kijana tunaona kabisa kwamba mpango wake ni kubadilisha majibu ya DNA bwana. Sasa bwana, Haiju aliporudi nyumbani akamkuta mama yake akiwa na huzuni sana sana, na akamuuliza mama, shida ni nini? Mama yake hakumwambia chochote. Haiju akamwambia kwamba hivi mama, unajua kwamba ni kweli mimi sina mama, lakini wewe ndiwe mama ninayekujua maisha yangu yote, no matter nini kilichotokea huko mwanzo, sina mama mwingine zaidi Yako wewe. Lakini akati anaongea hayo mazungumzo, mdogo wake na Haiju akawa amesikia bwana, na hapo ndio akawa amegundua kwamba Haiju kumbe sio dada yake, yani mama yake yeye sio mama yake na Haiju. Siku inayofuata sasa, mama yake na Haiju akawa ameona picha kwa bahati mbaya ya bwana Jang Woo na familia yake, na kwenye ile picha mwanaume alikuwa ameshika mtoto, amebeba mtoto, na huyo mtoto hakuwa mwingine, alikuwa ni Haiju bwana. Sasa mama yake Haiju alivyoona ile picha akawa amegundua yule mwanaume alikuwa amebeba mtoto alikuwa ni baba yake Haiju, na huyu mwingine alikuwa ni Jang Woo ambaye ni baba yake mdogo na Haiju bwana. Hilo jambo lilimshtua sana mama yake na Haiju, yani mama yake wa kambo. Alijua kabisa kwamba huyu Jang Woo ni mtu ambaye amekuwa akimsaidia na kumpenda sana Haiju. Jang Woo kumbe ni baba yake mdogo wa damu na mtoto wake Haiju. Sasa kijana yule baada ya kujua kwamba Haiju sio dada yake wa damu, alibadilisha attitude kabisa, hakumkubali tena Haiju kuanzia pale bwana. Akaanza kumdharau Haiju bwana, na wakaanza kubishana na Haiju akanajua kwamba anamfundisha adabu mdogo wake, kwa sababu jamaa likataka kabisa kuacha hata kwenda kazini, likataka kuendelea kuwa lazy, jinga kabisa, abojo pwa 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 pwa. Haiju akamwambia kwamba wewe mbona unakuwa mvivu hivyo, mzembe, hauwazi hata kuhusu familia yako. Sasa muda huo jamaa hakutaka hata kidogo ku back down bwana. Akamtia kofi Haiju na kumwambia kwamba wewe sio dada yangu, mpuuzi kabisa wewe. Kwa nini unajilazimisha kuwa kwenye familia yetu? Aya, jaribu kunipiga mimi. Oya, hayo maneno yalimuingia sana Haiju, yalimuumiza kweli kweli, yalimchoma kama amechomwa na kisu moyoni. Kusema kweli, Haiju miaka 15 iliyopita alijua kabisa kwamba hii familia sio ya kwake, na hakuacha hilo jambo limle rohoni mwake, akawa anaisupport hii familia kwa miaka 15 yote. Na kipindi chote ambacho binti yetu amekuwa akijisikia huzuni, mambo yanamtesa kiasi hicho ya kifamilia na vitu kama hivyo, Bwana King Sana alikuwepo kwa ajili ya kumsaidia bwana, na akamcomfort, akamwacha alale kifuani kwake, akanamtuliza jamaa, na akitaka kulia yeye ndiye alikuwa anambembeleza. Lakini huku nyumbani mama yake wa kambo na Haiju alilia sana, na akawa analia akiangalia picha ya mumewe. Mume wangu, nilikuwa na roho mbaya sana juu ya huyu binti, na ninajua kweli haukufurahia. Nilimfanya Haiju achukie maisha ya hapa nyumbani. Naomba uniruhusu mimi nirudi niwe mama yake kweli kweli, tafadhali mume wangu, na ninaomba nimruhusu Haiju arudi kwa mama yake mzazi. Sasa baada ya kufikiria kwa muda mrefu sana, bi mkubwa akaamua kumwambia Haiju ukweli. Sasa je, atamwambia kwamba Haiju ni mtoto wa yule mama mke wa chairman au hatomwambia? Oya, kama unataka kujua nini kilichotokea baada ya hapo, hakikisha unaangalia episode inayofuata. Una like video hii kwanza, lakini pia una subscribe kwenye channel yetu.